Haleluya. Leo nataka nishare na wewe mama ambayo Bwana alipata kunionyesha kwa habari za kanisa na watu wa kanisa wa leo. Naliona watu wawili, mmoja alionekana amekonda na mwingine alikuwa mnene. Watu hao wote walikuwa ni wenye kumcha Mungu siku zote. Nami nalijiuliza, ikiwa watu hao wote wawili wanamwabudu Mungu, mbona hali zao zina tofauti? Nilipojiuliza hivyo, nikajibiwa kwa kurejeshewa asili zao, asili za maisha yao za hapo awali, kuwa watu hao walikuwa ni wenye kuabudu sanamu na mambo yaliyokufa, nao walikuwa waaminifu katika mambo yao hapo awali, maana waliyasikiliza sana mambo ya miungu na kuyatii, nao walizifanyia ibada miungu hiyo. Waliomba na kusogeza sadaka zilizo na heshima mbele ya miungu hiyo. Tena nikajibiwa kuwa sasa watu hawa wote wameacha kuitumikia miungu, nao wananiabudu mimi Mungu niliye hai, niko ambaye niko. Tena nikauliza, ikiwa wanakuabudu Mungu uliye hai, mbona watu hawa hali zao ni tofauti, mmoja mkondefu na mwingine mnene? Nikaambiwa kuwa sawasawa na jinsi walivyoitumikia miungu na jinsi ambavyo walifanyia ibada miungu, kusogeza sadaka mbele ya hiyo miungu, mimi nalihitaji zaidi ya hayo wayafanye kwangu, maana ni juu ya vyote. Na mtu alionekana mkondefu, nikaambiwa kuwa yeye husogea mbele zangu kila siku pasinapo moyo wa ibada, yaani pasinapo kulisikia neno langu, pasinapo moyo wa toba na bila sadaka, sawasawa na jinsi alivyoitumikia miungu hapo awali. Maana alitetemeka sana kwa hiyo miungu, na mtu huyo alinijua wakati wa kunijua alikuwa mwaminifu mbele zangu. Je, sikuambia kuwa utukufu wa mwisho ndio ulio mkuu? Tena sikuambia kuwa kila mtu nawe na juhudi katika mambo yake? Nasema kwa habari za mtu kama huyo asiyesogea mbele zangu kwa moyo wa toba na heshima, na atengeneze njia yake, maana siku yaja kama mwivi. Kwa maana watu kama hao wapo wengi kanisani ambao wanasogea mbele za Bwana, tena si kwa moyo wa toba na si kwa moyo wa ibada na si kwa moyo wa unyenyekevu na moyo wa kujitoa. Yamkini wanasogea mbele za Bwana, na yamkini wapo kanisani, na yamkini wapo katika maabudu na kanisa la leo ambalo ni kanisa la Wakristo. Tena kwa habari za yule aliye mnene, ni wale watu wasogeao mbele za Bwana kwa moyo wa ibada zaidi ya walivyokuwa wakitumikia miungu, watu wenye moyo uliopondeka, watu wenye kulisikia neno na kulitii, watu wenye kumheshimu Bwana kwa mali zao zote. Watu hao ndio wenye kupendeza machoni pa Bwana. Na Bwana asema ya kuwa watu kama hao huingia marangoni mwao kula na kunywa pamoja nao. Maana yeye anasema ubisha ndani ya watu kama hao, aubisha ndani ya watu waingiao marangoni pake kwa heshima na shukrani, ubisha ndani ya watu ambao ulitii neno na kwenda mbele zake na kusogea mbele zake kwa mioyo yao yote, na kusogea mbele zake na wakimpenda kwa mioyo yao yote, wakimtumikia kwa vitu vyao vyote na kwa muda wao wote na vitu vyao vya thamani. Bwana asema watu kama hao huingia katika malango yao kula na kunywa pamoja nao. Ni heri kila mtu nawe mtu kama huyo anayeupendeza moyo wa Bwana, anayependezwa pamoja na Bwana, ambaye Bwana anapendezwa na watu kama hao ambao ni wastahili katika njia zao. Yeye na aliye na sikio la kusikia na alisikie neno hilo ambao Roho wa Bwana asema na kanisa la leo.